Mimi mkazi wa Marsabit Town, naitwa Jamal. Sisi tulisikia juzi gavana yetu alishikwa pamoja na balozi, na tuliweza kushangaa sana kwa nini walishikwa, na tuliweza kupata habari, tukaambiwa, tukasikia waliiba, hata kwa media tukasikia waliiba pesa ya kaunti iliyopotea kwao, so ndio maana walishikwa. Sasa jana kulitokea rally, hatukuwa naye habari, kwa ghafla rally ikaingia town. So ile rally vile iliingia town, hata sisi ni wa vijana wa stage, sisi tukaitwa tukaambiwa mtapata shilingi 2,000 mbili. Hiyo rally tukue pamoja, tupige gavana akikuja tupige mkono. Na sisi tukaweza kufanya hivyo kwa sababu hatuna kazi, hatuna pesa, kaunti haina pesa, malipo ya kaunti hakuna. Sisi wa vijana wenyewe tunategemea kaunti, watu wa kaunti wakifanya kazi wakipata mshahara ndio hata sisi wana bodaboda tutawapeleka nyumbani, tutawatumikia town kununua mavitu ndio wanaweza kutulipa. Tangu mishahara ikose kukosekana, sisi hatuna kazi, wa vijana bodaboda tumekaa chini. Sasa jana kulitokea rally ya ghafla, tukaenda ile rally tukaambiwa ni shilingi 2,000 mbili. Kweli tukasikia ile pesa ni pesa kubwa, tukakimbia, tukapiga mkono, tukafanya sherehe. Gavana akafika. Sasa ile rally tukaanza kusikia gavana alisema yeye alifanya kushikwa kwa sababu pesa iliyopotea, na pesa iliyopotea ni upande wake, kwa sababu yeye ndio gavana. Wenye aliandika pale kwa pesa ndio waliiba, hata wakiiba waliiba na yeye, ndio maana yeye alishikwa, si ati mwingine atashikwa. Mimi nasema hivi, hakuna haja yeye apige jina ya bunge wetu alafu aseme eti bunge ndio alituma watu kutoka Nairobi ndio akaweza kushikwa. Na ameanza kusema mambo mbaya mbaya, ile mara kutoa maneno ya hasira, maneno chafu yenye inaweza kufanya hata wananchi wakosane, na sisi hatujafurahia maneno. Gavana wetu amekosea sana, yeye aombe msamaha na tunaweza samea, manake Mungu alisema ukikosea omba msamaha, utasamehewa hata kwa Mungu. Na mimi nasema hiyo. Ya pili, mambo yeye anasema serikali kubwa pia, sijui president pia, sijui hata Uhuru hata Ruto aliiba, sijui amewachiliwa nini. Sisi tuliweka yeye pale kwa governor kwa sababu ya maendeleo, kwa sababu ya shida ya watu wetu, wananchi wetu wa Marsabit, tuliweka yeye kwa sababu hiyo huko. Hatukujua kama yeye ni mwizi. Kama tungejua yeye ni mwizi, tungetafuta governor mapema. Maana yeye ametuambia tu, yeye alisema yeye aliiba kwa sababu ya maskini. Sisi hatujaweka yeye pale kwa sababu ya wizi. Tuliweka yeye pale kwa sababu ya maendeleo na hatukuona maendeleo hata moja. Mwaka 7 hii town haina stima, hii barabara ya town haina stima. Wakati ya balozi usiku na mchana huwezi jua town inakaa aje. Mchana unatembea kama usiku, usiku unatembea kama mchana. Tumeshangaa sana, miaka 7 tunakaa kwa giza ndani ya town ya Marsabit. Maendeleo tumekosa. Maendeleo tumekosa, barabara hakuna mahali tunapita. Hiyo kazi inafaa kuwa ya governor. Hatuna mama moja saa ya kizaa pale Kubikalo ama pale Jaldesa, atafika saa 8 usiku town, atapata usaidizi saa ngapi? Atakuwa amekufa na mtoto kwa tumbo, kwa sababu hakuna barabara. Mvua imekata barabara. Sisi tunaomba gavana yetu awache hasira, awache kufanya kukosana. Oh, sijui mambo ya Karayu, mambo sijui ya nini, mambo sijui ya Warjida, hiyo awachane naye, afanye maendeleo, afanye Borana ikuwe kitu moja, atuonyeshe njia mzuri, asiseme mambo mabaya ya kufanya watu wakosane. Yangu ni hayo tu, sina maneno.